Wa zaidi ya 1200, hawa wote hawa watapotea. Akaiangalia na dunia nzima, akasema dunia nzima itapotea. Hapo akaangalia tena, akatiwa moyo, akaangalia akasema, kwa sababu wapo watakaonichagua, kwa sababu ya kafara yangu msalabani, mwana AY fulani atanichagua na kujitenga na dhambi kwa neema yangu. Mwana Pathfinder maisha yake tangu akiwa mdogo atachagua kutembea na kuishi katika maisha ya ushindi. Alipoangalia haya yote akasema, niko tayari kwenda msalabani na kuteseka na kupata aibu ili mwana Pathfinder mmoja atakayeamini na mwana AY mmoja atakayeamini waweze kuishi pamoja nami milele. Rafiki zangu, ni upendo wa namna gani ambao Yesu anauonyesha kwetu leo? Ni upendo wa namna gani ambao Bwana wetu Yesu Kristo, ni tendo la upendo kiasi gani analolionyesha katika fungu hili? Kama asingalikwenda msalabani, wewe ulipaswa kwenda msalabani na kulipa bei yako wewe mwenyewe. Kama asingalikwenda msalabani, mhubiri hapa alipaswa kwenda msalabani na kulipa bei ya uovu wangu na dhambi zangu. Lakini alipoangalia akasema, hata kama ni kwa ajili ya huyu Mwashinga mmoja tu, nitakwenda msalabani ili kama akiniamini aweze kuishi milele. Mwana Pathfinder mmoja, kijana yote mmoja, niko tayari kwenda msalabani. Yesu aliamua ili kama mtu akiamini aweze kuishi milele. Kwa hiyo mkuki unaingia katika ubavu wake, miiba inawekwa katika kichwa chake, misumari inapenya katika nyama na ngozi na baadaye katika mifupa yake hadi kwenye mti. Mikono yake inanyooshwa mpaka kule, mgongo wake unacharazwa kiasi hiko, na baadaye anakufa msalabani. Anainamisha kichwa chake, anamwambia Baba, mikononi mwako naisalimisha roho yangu. Anakufa ili sisi tuweze kuishi. Ni upendo wa namna gani? Katika kambi hili hatuelekezi kwa mwingine yeyote isipokuwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa swali linakuja,